Exclusive interview na David Kampista, na hapa nitazungumza naye mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika ligi kuu ya NBC katika siku za hivi karibuni. Jina langu naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo SM Sofe, hii ni Global TV. David Kampista.
Yeah.
Mzima.
Chambua.
Kwanza naona kumekuwa kama sio mtu ambaye fulani ambaye yuko serious sana na posti zake. Yaani wewe kuna muda unaweza ukaandika kitu afu ukaambia watu chambueni.
Yeah, kwa sababu tunachambua sana sisi tukiwa kwenye studio na nini, kwa hiyo mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa mashabiki. Kwa hiyo huwa naamini na wenyewe wanahitaji nafasi, platform ya kuzungumza kile ambacho wanakiona, wanakisikia. Kwa hiyo nilitengeneza hiyo slogan ya watu wachambue. Yani sio unajua, yani kama Haji Manara huwa anapoanzisha zile slogan zake kipindi kile akiwa na Simba na hata alivyo Yanga. Kwa hiyo slogan sometimes huwa zinatembea sana na kuconnect mawazo fulani fulani.
Okay, umekuja na misemo mingi ukasema kwamba labda miaka miwili ijayo kwamba huenda Manara akapaka kamusi yake ya vijiwe vya soka, vijiwe nonga vya soka, banchikicha na maneno mengine, kijiwe samli na maneno kadha wa kadha.
Yeah.
Hii imekujaje? Unamfuatilia sana lakini pia kuna kitu ambacho kidogo unakipenda kutoka kwake.
Manara ni mkubwa sana. Manara ni mtu ambaye toka sisi tunaingia kwenye tasnia, kwa mimi siwezi kusema kwamba na muda mrefu sana, lakini kwa muda mrefu nimekuwa nikimfuatilia. Ni mtu ambaye amekuwa akiamini kile anachokifanya. Kikikera upande fulani, upande fulani utafurahia, ndivyo ambavyo maisha yake ameamua kuyaishi. Na amekuwa ni mtu ambaye anaishi kwa uhalisia wake, yani habadiliki badiliki kwa misimamo yake na kile alichoamini kukifanya. Kwa hiyo ukimwangalia maandiko ya Haji Manara huwa haogopi mtu. Anaandika kile ambacho anafikiri watu watakichambua. So ukiangalia leo nilikuwa napitia kwenye posti yake, ameandika vitu vingi sana kuhusiana na posti ya Mo Dewji, sio? Sasa ndani ya posti yake ile kuna maneno mengi sana ameyatumia ambayo ndio mimi huwa yananivutia, maneno ya Uswahili fulani, ya kilugha lugha fulani. Kwa hiyo ukiangalia tangu yuko Simba kaja Yanga, tukifuatilia zile article zake unaweza kupata maneno mengi. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia tu kwamba kwa Manara anavyoendelea kutubunia maneno mapya, mengine yapo lakini kuyaibua. Kwa mfano Banchikicha, story yake ni ndefu, sitakuzungumzia leo. Kwa hiyo unaona kama ni mtu ambaye anachukua maneno fulani anatuletea, anachanganyia ladha fulani kwenye masuala ya mpira na watu tunafurahi. Kwa hiyo nikasema ipo siku inawezekana akafungua kwa kuwaza mimi, lakini sina maana nyingine zaidi ya kupenda anachokifanya Haji Manara.
Okay, tukianza na kitu ambacho kina trend hivi sasa cha hiyo post ya Mo Dewji, mwekezaji wa klabu ya Simba, kwamba Simba aliposti posti ikionyesha kwamba timu fulani, timu 10 bora Afrika, lakini pia alisema kwamba timu ya 10 ni Simba kwa mujibu wa posti ambayo ameiposti, na akasema kwamba wana Simba naamini tutafika. Ukaja ukaposti wewe kwamba kwa mujibu wa posti kwamba Simba ni ya 10 kimafanikio katika 10 bora timu za Afrika, lakini pia Simba hiyo hiyo Mo Dewji aliwahi kusema kwamba inajiendesha kihasara, ukaandika which is which.
Yeah.
Pale ulikuwa unamaanisha nini na imeleta mkanganyiko kidogo?
Kama nilivyokuambia mapema kwamba mimi ni mtu ambaye huwa najaribu kuposti kitu nione mitazamo ya watu. Kwa sababu sometimes unaweza ukawa nafasi 10, yani unaweza ukawa una kitu lakini ukapitia msukosuko ukaporomoka kwa kipindi fulani. Haijalishi, inawezekana Simba inajiendesha kiasara, lakini haimaanishi kuwa si tajiri. Japokuwa hoja yangu kubwa nilikuwa natamani kufahamu vyanzo halisi, kwa sababu mara nyingi watu tunaangalia vile vyanzo ambavyo vinaweza kutupa tafsiri halisi ya timu ambayo ina utajiri wa kiasi fulani, au unaingia kwenye zile orodha, sio? Sasa ukiangalia kwenye ile post ya Bosmo na kile chanzo chenyewe mimi huwa nakifahamu, na hata ile orodha ilishawahi kutoka. So haikuwa na, binafsi sikuona kama ina uhalisia, lakini haimaanishi ama si tafsiri kwamba Simba haijafikia kwenye hatua ya kuingia kwenye timu ambazo zina utajiri, lakini unamkompea na yupi? Sawa. Ndio maana nilikuwa najaribu kusema tu kwamba sawa, Mo alisema juzi kwamba Simba inajiendesha kwa hasara, sio? Na kiukweli ukiangalia Simba iko kwenye transformation, bado haijafikia kwenye hatua hizo za kupiga hatua kiasi kwamba ikacompete na zile timu ambazo zina uchumi mzuri. Na tunafahamu sababu za msingi za timu kuwa kwenye nafasi ya utajiri. Yeye Mo ni tajiri, lakini Simba bado haijawa na utajiri huo ambao unaweza kusema kwamba ukaifanya ingie kwenye hizo orodha ya timu 10 ambazo zina utajiri huo. Tuambie ni labda leo Simba ina kitu gani ambacho cha kujivunia ambacho kitamfanya Kwamba hii ni asset ambayo inamtambulisha kwamba ana uwezo wa kuwa na pesa kiasi fulani ikaingia kwenye orodha ya wale giants wa Afrika kwenye eneo la utajiri. Unaona kwamba sioni mimi hicho kitu. Nimetafuta, nimechambua, sijaona hicho kitu. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kucompare tu kwamba sina maana kwamba Simba kujiendesha kwa hasara ina maana si tajiri, lakini nilikuwa namaanisha kwamba kuna sababu za msingi ambazo nilikuwa naziona kwamba mimi mwenyewe nikianza kuchambua na kufanya tathmini yangu sione kama Simba inaingia kwenye orodha hiyo ya timu 10 bora Afrika kwenye eneo la utajiri.
Okay, ukisema hivyo inamaanisha kwamba ile posti ilikuwa haina uhalisia, labda sio ya kweli. Na katika ile posti nimeona pembeni imeandikwa Simba Nation hivi, kama watu wamekuja na hiyo idea kwamba mbona kama ni wana Simba wenyewe.
Simba Nation, unajua hivi vilabu Simba na Yanga kuna watu wengi wanafungua mitandao ya kijamii, lengo ni moja tu, kusupport vilabu vyao. Kwa hiyo na mara nyingi kwetu tunafahamu mahaba, mashabiki wana mahaba na timu zao, wanaweza kutengeneza story ambayo haina uhalisia sometimes. Kwa hiyo unakumbuka kipindi fulani hata Yanga kuhusu Chama, kuna sites ambazo zilikuwa zinamposti Chama amevaa jezi za Yanga, unajua vitu kama hivyo. Lakini yote kwa yote watu wanathaminisha, wanapenda vitu vyao. Kwa hiyo kuna wakati watu wanaamua tu kuvumisha ili kuzima upepo wa ajenda fulani. Hizi timu za Simba na Yanga zimekuwa zikiendeshwa na ajenda, unajua. Watu wakiamua upande fulani kidogo uchangamke kidogo, watu wanaibua story yao, lakini mara nyingi zinakuwa hazina uhalisia, ni chache sana ambazo zinakuwa na uhalisia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni burudani ya mpira wa Tanzania, haukatazwi, lakini kwa watu ambao wanaelewa, wanatazama kwa undani zaidi, unaweza kubaini kwamba hili ni kweli na hili si kweli.
Okay. Mambo yamekuwa mengi lakini kitu ambacho ulikiposti hivi juzi ni kwamba Yanga ichukue ubingwa wao msimu huu. Ulimaanisha nini? Na watu wengi wakakujia juu, naona kwenye comment nasoma watu wengi walikujia juu sana kwamba ichukue vipi, Simba ipo na stuff like that. Lakini pia ukasema kwamba pengine Simba Yanga wakizubaa Simba inaweza ikachukua ubingwa na ikarudi katika fomu yake na ikaendelea kuchukua ubingwa kama ambavyo imechukua misimu minne iliyopita.
Sure.
Ulimaanisha nini?
Nilikuwa naangalia trend yani Simba ilivyocheza kwa misimu minne iliyopita. Lakini pia nilikuwa naiangalia Yanga, kuna kipindi licha kwamba walikuwa wanapitia kipindi kigumu cha kiuchumi, lakini walikuwa wanajaribu kucompete, lakini walikuwa wanashindwa kumaliza zile mbio za ubingwa. Na Simba ni timu ambayo ishajua namna ya kushinda ubingwa kupitia wana mbinu mbalimbali. Unajua football ina mambo mengi, sio? Lakini quality ya wachezaji waliokuwa nao ilikuwa ni ya tofauti na Yanga kiukweli. Msimu ambao uliopita Simba walikuwa bora sana, lakini walipoondoka baadhi ya wachezaji, mimi wengi wanapenda kusema hawa wawili Chama na Miquissone walikuwa ndio roho ya timu. Walichangia mabao takriban 41 kama sikosei msimu uliopita, kati ya mabao 61 kama sio 71 kwa msimu uliopita. Kwa hiyo kuondoka kwao kukawa kumepoteza ile identity ya Simba, na tunaiona hadi leo bado ina struggle ingawa Chama amerejea. So Yanga wamesajili wachezaji wazuri, lakini bado nilikuwa naona Simba kwa sababu kuna wachezaji ambao bado wana uwezo wa kufanya kitu, wanaweza kushindana. Nikawa naona kwamba iwapo Yanga watashindwa kutumia advantage ambayo Simba alikuwa anaipitia ya kukosa baadhi ya wachezaji muhimu akiwemo Chama, basi wanaweza ka bounce back na wakarejea kwenye njia yao. Na kweli Chama amerejea, tumemshuhudia kwenye baadhi ya michezo. Kuna mechi ambayo Simba walishinda bao 7 kama sikosei dhidi ya Ruvu Shooting, lakini tulishuhudia dhidi ya ilikuwa ni Dar City kama sikosei.
Ndio, mechi ya
Chama unaona ana kitu cha ziada. Sasa nikawa najaribu kuangalia iwapo Chama kaingia kwenye system na timu ikaanza kucheza kwa pamoja vizuri na wakaanza kupata matokeo mazuri, na tulishuhudia hivi karibuni walianza kupata matokeo mazuri. Ina maana Yanga akianza kusuasua, Simba anaweza kupindua. Na Simba kwa sasa hivi mimi naweza kusema kwamba kiukweli Yanga ndio timu ambayo inahitaji zaidi ubingwa wa ligi kuu kuliko hata Simba. Simba hata akipoteza msimu huu wana sababu nyingi sana ambazo tunaweza tukawachambua na tukaweka sababu za msingi kwa nini Simba amepoteza ubingwa msimu huu kuliko Yanga. Simba wamepitia vitu vingi, makocha wameondoka, wachezaji wamepungua, viwango vimeshuka, kuna wachezaji umri umesogea, wanatengeneza timu mpya. Kwa Yanga imekuwa tofauti, wamejitafuta misimu mitatu iliyopita, minne, leo hii wana cream kubwa kabisa, wachezaji wenye ubora wa hali ya juu.
Wakikosea msimu huu kuchukua ubingwa, kwa jinsi ninavyoona, naona kabisa inawezekana pia msimu ujao ikasababisha kutokuwepo kwa utulivu kwenye timu. Wataanza kulaumiana. Wakati wanalaumiana, Simba huku Sakho ameingia kwenye timu, Kanuti ameingia vizuri, Banda sio wakina Kibu Dennis kule juu inawezekana wakasajili mshambuliaji bora. Sasa Simba aka take over, alafu Yanga wakati wanaparaganyika kule, unaweza kushangaa Simba sasa akaendelea kutawala soka la Tanzania na akachukua zaidi na zaidi. Kwa hiyo the only way Yanga anapaswa kufanya ni kuhakikisha anachukua ubingwa msimu huu, kwa sababu tayari mpinzani wake wa karibu amekuwa na changamoto nyingi ambazo sasa hivi taratibu anaweza kuzi overcome, lakini wakati anazi overcome Yanga anapaswa yeye kuendelea kukazia alipokuwa ameshikia ili achukue ubingwa na kurejesha amani na hatimaye sasa aanze kufanya vizuri kama Simba alivyofanya kwa misimu minne. Lakini otherwise kama anahisi akipoteza Yanga safari hii, my friend, Simba akachukua, Simba msimu ujao itakuwa ni bora zaidi, kwa sababu Yanga naamini watapata crisis. Naamini mimi hapa.
Kumekuwa na mkanganyiko mkubwa kati ya mabeki wawili. Josh Onyango amewekwa pembeni. Sasa hivi swala lipo la Inonga Baka, lakini pia Yannick Bangala. Mtazamo wako unaona yupi bora kati ya hao wawili?
Onyango,
No. Inonga na Bangala.
Inonga na Banga. Unajua Bangala amekuwa ni mchezaji ambaye ana operate kwenye maeneo mawili. Na hata Inonga kuna baadhi ya mechi, kuna mechi nafikiri sikumbuki vizuri, aliwahi kucheza kama namba 6. Lakini mimi binafsi Yannick Bangala ni level nyingine. Ni mchezaji ambaye anakuofa kwenye idara ya kiungo. Tumeshuhudia Yanga akicheza vizuri sana, yeye akicheza kama namba 6, akipatana na wachezaji wengine wakina Aucho. Aucho amekuwa akienjoy sana akicheza kwenye dimba la kati iwapo Bangala anakuwepo kwenye timu. The same tumeshuhudia Diki akiwa nje, Mwamnyeto amekuwa akipartner na Bangala na unaona anafanya kazi yake vizuri sana. Kwa hiyo kufanya comparison na ukimwangalia namna anavyocheza, sibezi ubora wa Henock Inonga Baka, lakini najaribu kuangalia namna mchezaji anavyo operate kwenye maeneo yote mawili. Yaani naona kama amemzidi kitu kidogo Henock Inonga, kwa sababu katika maeneo yote ambayo amepangwa hajawahi kuni disappoint.
Okay. Kitu gani ambacho kilikupelekea ukapanga kikosi kitupu cha Young Africans?
Kwa sababu niliona Yanga iko imewaacha mbali wapinzani wao wa karibu ambao ni Simba pointi 9, lakini kingine niliona majukumu, yani wachezaji wa Yanga walivyotekeleza majukumu yao kwa asilimia zote, kiasi kwamba Yanga mpaka mzunguko wa kwanza umalizika hajapoteza mechi, na hata mchezaji usipomuona kwenye first 11 labda kwenye mechi ijayo akiingia ana perform. Nikashindwa kumuondoa mchezaji yoyote wa Yanga kwa sababu wote nikiangalia mchango wao wamefanya Yanga iwe hapo unbeaten, imefunga mabao mengi, ina takwimu bora zaidi kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu msimu huu, na hayo mafanikio yametokana na ubora wa wachezaji wa Yanga wa asilimia kubwa, kiasi kwamba nikaangalia okay, nimtoe kuna wengine walikuwa wanapendekeza Inonga aingie kwenye eneo la kati acheze na fulani Shabalala Zimbwe, lakini nikiangalia performance ya Kibwana Shomari ambaye by nature ni mchezaji wa kulia, lakini ameoperate upande wa kushoto na Yanga haijapata shida yoyote. Simeelewa vizuri. Ukiangalia Dick licha ya kupumzishwa kutokana na kadi, akipatana na Mwamnyeto, angalia ukuta wao wameruhusu bao chache, bao 4. Simeelewa vizuri. Ukienda kwenye idara midfield, my friend, sijui Fei Toto, sijui Bangala, Aucho, performance yao ukienda Simba unaweza kupata kiungo ambaye amefanya vizuri kwa msimu huu kama wachezaji hao viungo hupati. Juu pale ukizungumzia Mayele, my friend, mzee wa hivi yule. Kweli Yanga imekuwa ikisitaka kupata mshambuliaji halisi, lakini safari hii jamaa msimu wa kwanza anashindana na washambuliaji wengi wakiwemo hao wa Simba ambao tulikuwa tukiwaimba kila msimu. Kwa hiyo bao zake 9 mpaka hivi sasa anamweka nani? Sawa, Lusajo ameperform vizuri, bao ngapi? 10. Lakini mara nyingi huwa nawaambia watu kwamba kucheza Simba na Yanga ni tofauti na kucheza na Mungu. Unaweza kumchukua Lusajo ukampeleka Yanga asifanye kile ambacho anakifanya hivi sasa na Mungu. The same tumeshuhudia mtu kama anaitwa yuko Dodoma Jiji hivi sasa, Shentembo, Waziri Junior.
Alitoka mbao bao 16 huko. Kaja Yanga, kilichotokea tunakumbuka eh? Kwa mchezaji kuja kucheza kwenye mazingira tena mageni, ka perform, kafunga bao 9 mpaka hivi sasa kazidiwa bao 1. Naona kabisa huyu ni mtu wa tofauti na pressure ya Yanga, wachezaji wengi wanashindwa. Kwa hiyo kumuona Mayele sawa, nampa respect Lusajo, lakini bado naona viatu anavyovivaa kucheza Yanga namuona ni zaidi ya bao 9 kuliko zile 10 za Lusajo. Kwa hiyo kila maeneo nilikuwa nikiangalia naona contribution kubwa ya wachezaji wa Yanga imekuwa ni kubwa kuliko wachezaji wote kwenye ligi kuu Tanzania bara mzunguko wa kwanza, bado ligi inaendelea lakini. Kwa hiyo mimi niliopt kwenda na wachezaji wote wa Yanga ambao wamefanya Yanga iwepo hapo ilipo.
Okay. Kuna maneno yamezuka hata wakati nakuja huku kuna mtu aliniambia uliza swala la Faisal. Kuna ukweli wote kwamba Faisal labda ameshuka kiwango
Faisal sidhani kama ameshuka kiwango. Faisal alipata injury hivi karibuni, sio? Lakini ukiangalia katika msimu ambao umekuwa ni bora zaidi, yani tangu aanze kuchezea Yanga msimu ndio umekuwa bora zaidi kwa Faisal. Ukiangalia takwimu zinazungumza, kafunga bao, ana assist zaidi nafikiri si 3 4. Misimu mingine yote ulikuwa unamuona tu Faisal anacheza, lakini uone akikupa zile takwimu, ingawa kuna nafikiri ni Pep Guardiola amezungumza hivi jana juzi. Anasema kuna wachezaji bora sana wanacheza vizuri sana lakini wanahukumiwa kwa sababu hawana takwimu. So takwimu imekuwa ni sehemu ya kuongeza chachu ya mchezaji ubora wake.
ama thamani?
Kwa Faisal pasipokuwa na takwimu amekuwa ni mchezaji mzuri sana, lakini safari ameongeza na hizo takwimu ambazo tumekuwa tukizikosa kwa misimu yote tangu atuwe Young Africans. Lakini ukiangalia timu ambavyo inacheza hivi sasa, unamuona Faisal ni yule yule, kwa sababu juzi ametoka kwenye majeruhi, huwezi kupata kile ambacho amekuwa kikiofa tangu msimu umeanza. Michezo 16 hii huwezi kusema kwamba ameshuka. Lakini pia inawezekana kuna wakati mwingine partnership, mchezaji anaweza kucheza vizuri na mchezaji fulani na fulani ukiwa umewapanga. Sasa hivi ukiangalia Young Africans, Saido, Mayele wamekuwa na performance ya hali ya juu sana, ni watu ambao wameelewana, ni kama ilivyokuwa kwa Yacouba Songne msimu uliopita na Deus Kaseke. So kuna wakati mwingine mchezaji fulani akikosa huduma ya mwenzake ambao walikuwa wanafahamiana mikimbio na vitu kama hivyo, wanaenjoy kucheza pamoja, unaweza kukimisi kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi naamini kwa Faisal ni maumivu tu aliyopata hivi karibuni, na wakati mwingine timu inaweza isicheze vizuri, sio kwa kumtegemea peke yake, timu nzima inaweza isicheze vizuri na ikapata matokeo. Lakini Faisal still amekuwa kwenye kiwango bora na sio ni kama ameshuka zaidi ya injury ambayo ilimpelekea akose hizi mechi mbili tatu.
Mwisho kabisa unaweza kuzungumzia kitu ambacho kinaendelea hivi sasa cha Mtibwa kulalamika kusema kwamba hawajalipwa fedha ambazo waliambiwa kwamba watalipwa baada ya kumchukua Young African kumchukua mchezaji ama goalkeeper Abdulwahab Msheri.
Muda mchache uliopita nilikuwa nazungumza na mzee wangu Tobias Kifaru, na nilikuwa nataka nifahamu utaratibu aliotumia ku address issue yao, kwa sababu ananiambia ilikuwa ni tarehe 31 alipaswa wawe wamelipwa pesa yao. Nikamuuliza jambo la msingi tu kwamba mliandikishana, sababu kama mliandikishana kuna sehemu sahihi zaidi ya kwenda kuzungumzia jambo kama hili kimahusiano nazungumzia, sababu ni timu ambazo zinafanya biashara muda mrefu, akina Kibwana Shomari, Said Bahanuzi, sijui nani wamepita kote huko, wamekuja kucheza Yanga. Kwa hiyo kimahusiano, kibiashara, nafikiri ilikuwa ni vyema zaidi wakirudi kwenye makaratasi yao, kwenda sehemu husika kufuatilia stahiki zao ili wapate stahiki zao. Lakini anasema kwamba tumechoka, kona zimekuwa nyingi huku na huku, huku na huku. Sasa kama mtu mzima kama Kifaru anazungumza hivyo, inabidi nimuelewe. Ingawa nilikuwa natafuta upande wa pili wa Young Africans, namuona Hassan Bumbuli, nilikuwa namtafuta, naonekana yupo Geita. Kwa hiyo bado hakunipa ushirikiano moja kwa moja. Nilitaka kufahamu wao kwa nini imekuwa ni tofauti. Wanaonekana kuwakwepa. Lakini yote kwa yote ni kwamba sio taswira, haipi taswira nzuri sana klabu kama Yanga ambayo tunaiona inatoka kwenye zama zile za unga unga mwana. Ni klabu ambayo inasajili wachezaji wakubwa, inalipa mishahara mikubwa. I don't think kama thamani ya Msheri ambaye ndio anachipukia inaweza ikawa na pesa nyingi kiasi cha kuwafanya washindwe kulipa pesa ambayo Dogo amecheza vizuri sana. Ana clean sheet za kutosha kwenye ligi kuu. Hajaruhusu bao, sio? Na ameanza kuonyesha thamani na ni future, yani ni mchezaji ambaye baadaye anaweza kuwa ni tegemeo kwa klabu ya Yanga kama tunavyoona kina Ishimanu alipotokea huko. Kwa hiyo klabu kama klabu inapaswa kuhakikisha kwamba inamthaminisha mchezaji huyu kwa kuhakikisha kwamba taratibu zote zinafanya nini?
Zinafuatwa, lakini pia kutengeneza mazingira mazuri mengineyo ya kibiashara baina ya timu na timu. Sasa kama mlikubaliana alafu baadaye mambo yanakuwa hapa na pale, kikweli klabu kama Yanga sijafurahishwa kwa kweli. Tulishuhudia hata kwa Simba kina Mhilu pia story kama hizo.
Ya kipindi kile cha kina Muhilu Kagera walilalamika kweli kweli.
Yeah. Ndio maana mimi kwenye comment yangu niliandika, nilisema kwamba kuna wakati tunawalaumu wachezaji wetu wazawa kwamba hawapigi hatua, lakini wakati mwingine sisi wenyewe tunapelekea waishi maisha ambayo tunahisi kwamba sio maisha yao, kwa sababu hawahisi kuthaminiwa. Leo hii mchezaji kama yule anaposikia story kama hizo kwamba mimi klabu yangu ambayo ilinisajili ilinitafuta kwa udi na uvumba, afu kumbe hajanilipia signing fee yangu kule, nafikiri hata yeye mwenyewe hawezi kujisikia vizuri. Lakini ukisikia, sidhani kama unaweza kusikia issue kama hii kwa wachezaji wa kigeni ambao ndio tunawaimba kila siku, kwa sababu vilabu vinapambana kufa na kupona kuhakikisha kwamba zinakamilisha taratibu zote ili ziwatumie. Kwa hiyo naamini kuna watu wenye uweledi ndani ya Yanga wanaweza kulifanyia kazi hii lisichafue taswira ya klabu, kwa sababu tunaamini kwa Yanga ilipofikia sasa hivi, mimi nasikitika, sijafurahishwa kiukweli.
Shukrani.
Yeah, asante.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni David Kampista na amemaliza kwa kusema kwamba hajafurahishwa na kitendo ambacho Yanga wamekifanya, ama kwa sababu mpaka sasa hajathibitishwa kwa upande wa Yanga. Labda Yanga wenyewe tuwafuate, tuwaulize kitu gani kinaendelea baina yao na Mtibwa Sugar, wamemalizana vipi kuhusiana na mchezaji Abtwalibu Mshery. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esther Msofe. Hii ni Global TV, kwa heri.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.